Damu ya Yesu ilipokuja, kazi kubwa iliyofanyika ilikuwa ni ya kututenga na ile roho ya mauti. Mauti ya namna gani? Mauti ya kukataliwa milele. Ndiyo maana imeandikwa katika huyo tuna masamaha ya dhambi. Hayo madhambi yaliyokuwepo juu yetu ndiyo yaliyofanyika yaondoke kwa damu ile iliyomwagika msalabani. Lakini kwa swala la agano lililofanywa zamani, inamhitaji mtu binafsi kuchukua hatua ya maksudi, kufanya patano na Mungu binafsi, ili Mungu awe wa kwake, asitumikie Mungu wa mtu mwingine au miungu ya mababa. Agano lolote lililofanywa na mababa lisipojulikana kwa vizazi vinavyofuata, kwa vyovyote vizazi vinavyofuata vitapata shida. Elewa wazi kwamba Mungu akifanya agano na wewe leo, jukumu ulilonalo ni la kuendelea kuwafundisha watoto wako baada ya wewe kufanya agano na Mungu, ili walijue agano lako na Mungu ni la namna gani, ulikubaliana na Mungu nini, na Mungu aliahidi atafanya nini. Usipoelewa mambo hayo, kuna uwezekano wa agano ulilofanya na Mungu au agano ulilofanya na mtu au na miungu, kwa kuwa watoto wako hawalijui, lile agano litawasumbua. Inawezekana unaniuliza, nabii anamaanisha nini? Ukifungua maandiko vizuri kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5, anzia ule mstari wa kwanza, utawaona wana wa Israeli wakilalamika. Wanalalamika namna gani? Wanalalamika kwa sababu ya agano walilofanya baba zao, na hao baba zao hawapo. Kinachosababisha walalamike ni nini? Ni matokeo ya kule kutokutembea sawasawa na lile agano. Kwa vile walivyoacha kufanya vile ambavyo Mungu alitaka wafanye baada ya wao kufanya agano na Mungu, watoto wakiwa hawajui hili wala lile, au kama walijua lakini hawakukubali kutembea sawasawa na lile agano, kwa vyovyote lazima wataona matokeo yanayotokana na kule kutokufanya yale yaliyokusudiwa yafanye.